Wacha tuombe, tusome Bible. Mungu Baba, katika jina la Yesu, nibariki, nisaidie. Ninaponena hili neno lako, nitie nguvu. Katika kizazi, niwezeshe, nipe neema. Bariki neno lako hili. Tunapolisoma Bwana, weka neno lako ndani yangu. Nisinene maneno yangu, bali nene neno lako lile ambalo unaniongoza. Watu wa Mungu, badilisha akili zao na mawazo yao na nia zao, waweze kushika neno lako, mioyo yao iweze kuendelea kupata neema. Ni asante. Ninatisha shetani na mawazo mabaya na nia chafu inayopinga injili na neno la Bwana, mawazo ya kiburi na kujigamba na kuwa na division, naitisha katika jina la Yesu. Ni asante Bwana, nisaidie na unitie nguvu, na ni katika jina la Yesu Kristo tuseme amen. Pigieni Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Alafu tunaweza kukaa katika viti za baraka. Umesalimia mwenzako, mwambie barikiwa kwa sababu ya kukaa karibu na mimi. Mwambie wewe ni wa baraka sana. Hallelujah. So nashukuru Mungu kwa neema. Amen. Huyo mko karibu naye ni wa baraka. Sasa mimi nataka tuingie katika mafunzo kwenye kitabu cha Genesis. Genesis chapter 6. Leo katika kitabu sasa hizo chapters kutoka 6 7, ile grace mtumishi alikuwa anatueleza tutaiona katika kutoka kwa Nuhu, vile alipata neema kutoka kwa Mungu katika kizazi kile kilikuwa kimeharibika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hapo ndio tunaona neema sasa ikifanya kazi kabisa, na tutashukuru Mungu. So nataka Genesis chapter 2 kuanzia verse 1. Ile kitu nitaongea sana ni about the wickedness of people, na vile inapatia ile wickedness wa watu huleta brings judgment. Wickedness of people brings judgment. Bwana Yesu asifiwe. Wickedness na Kiswahili ni ubaya ama maofu. Hallelujah. Maofu ya watu vile yanaletanga judgment kwao. Hata kama utatenda mabaya namna gani ama utafanya kitu gani, iko na punishment ambayo Mungu hata ukiona mtu ambaye amekuwa mbaya sana ama kizazi kimekuwa kibaya zaidi, judgment of God itakuja kwao. Hakuna hata hiki kizazi chetu vile tu kinaendelea na kuwa na machafuko na mambo mengi, kisipotubu, kisipogeukia Mungu, kitaweza kuingia katika judgment. Mungu huwa anatumana kwao. Haleluya. Ukiona unafanya mabaya sana, lazima usikie the voice of God inakwambia repent na utoke katika ya mambo, usije ukaingia katika judgment. Unaona wale watu wanauanga watu wengine na kuplani vile mambo yao itaisha na vitu zitaharibika. Huyo mtu asipobadilika, mpe time. Mungu anampeanga nafasi ili arepent. Hallelujah. Judgment itakuja. Unajua kuna mambo huwa inatendeka mpaka unauliza, God uko wapi? Lakini Mungu anapeana time. The time of God ikifika, hata ukiona mtu anaroga watu wote katika kijiji, unaweza ona anaroga na anaendelea tu kupata neema, kama ni nini anaua watu wote ndiye apate mali na nini na nini katika familia. But the time is coming ambayo huyo mtu ataingia katika judgment. Na ndio maana even Shetani mwenyewe ile machafuko anafanya, amepewa time. Wakati wake ukifika ataingia katika judgment. Na Biblia inatuambia hata jehanamu imewekewa shetani na watu wake, wale ambao wako na machafuko. Na hata ukisoma Bible ndio unajuanga hata wale watu walikuwa wabaya sana, kama kina Farao, wale watu wanaambiwa walikuwa wabaya. Oh, walinjanjiwa, walitesa watu, wakafanya mabaya, lakini baada ya muda waliingia katika judgment. So the time umepata time, nafasi, usipoitumia vizuri, unatumia na mabaya, utaingia katika judgment.
Lazima ndio ile tunasemanga mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi lazima, ama wickedness lazima utalipia. Na sasa tunaona katika wakati wa kwanza katika Bible, judgment iliingia kwa dunia na watu wote wakamalizwa katika dunia, kukabaki tu watu wanane. Only 8 people. Na hata hao watu wanane Biblia inasemanga ni ile neema, mtumishi anasema walipata. Ni Nuhu alipata kibali kwa Mungu, kwa sababu at least alikaa katika Bwana. Hii inanionyesha hata kama kuna machafuko mengi katika dunia, bado kuna remnant. Kuna mabaki. Kama wewe ni mmoja ambaye hautendi na utakani na ile wickedness, kuna neema itakupata na utatolewa hapo. Na ndio maana mimi sichagui kusema ati kwa sababu dunia imeharibika na mimi sasa nifuate hiyo. Usikuwe katika hiyo ati hivyo ndivyo watu wanafanyanga na unaanza kufanya vile watu wanafanyanga kama waangalii Mungu. Hata kama uko katikati ya kizazi kibaya, wewe umeomba uchague kutenda yaliyo mema, usije ukaingia katika judgment. Hata ukiona dunia ati niliwaambia siku ile ingine hapa wakati nilikuwa nasema natafuta barua ya my daughter kuenda college, kuna tajiri moja aliniambia, wewe lazima uweke upasta kando na utoe hongo, utoe pesa ununue barua. Na nikamuuliza kwa nini? Akaniambia hivyo ndivyo dunia iko. Na hivyo ndivyo Kenya iko. Ni nchi ya corruption. Na sasa sisi kama pastor na watu wale tuko tunaingiana na hiyo dunia, tunaanza kusema lazima tutoe hiyo corruption. Mimi nilisema la, siwezi na sitatoa na itapatikana. Naamini Mungu. Ni kuchagua. Nuhu alichagua kukataa hiyo machafuko. Haleluya. Unajua dunia, wewe angaliangeni saa zingine mitandao muone vitu zile zinatendeka Kenya. Unaona hizi vitu tulikuwa tunasema sisi za sodomite na nini na nini na mambo ya ngine na nini. Haziko Uingereza today. Hizi ni vitu ziko Kenya, ziko mtaani, ziko katika mitandao na zinaendelea na zinafanyika. Na hata katika mashule na tunaanza kusema mashule imeharibika sasa, kuna malele na kuna vitu ziko pale, na tunaendelea na hiyo situation na tunasema ni hivyo iko. No. Wewe unachagua wewe na nyumba lako na watoto wako. Hii vitu unawafunza mapema. Na watu wengi wale ambaye wako hapo wanasimamia na wanapewa barua. Mimi nimeona I think ni jana nikikuja kwa gari nikaanza kuangalia kwa sababu nilikuwa nimeweka earphone kwa masikio. Sasa kuna kitu nilikuwa naangalia, sijui nini iliniambia, nikaingia TikTok nikaona kitu ilinistua, ati harusi ya mwanadada na dada. Na sasa huyu mwanadada mwingine huyu anasema ati huyu mwanadada ndiye ana, na ni Kenya hapa, si vitu ziko mbali. Ukiona inaletwa katika mitandao ni kumaanisha imekubaliwa na iko. Sasa huyu mwanadada alicheza huyu mwingine akapata mimba. Sasa wanapigania na kubishana, ulitoa mimba wapi? Huyu mwanadada na wewe mzee umenicheza. Na wanapigana na ni harusi inafanywa ikatokea. Sasa hiyo mimba wewe na hizo vitu, hiyo ndio wickedness. Hiyo ndio wickedness. Na today tunaongea hadharani because siko mtoto wako akiingia TikTok anapata watu kama wale. Ni nani anakubali? Ni ile situation iko katika dunia na katika Kenya. Ile wickedness hapa nitakuonyesha Genesis chapter 6 ni vitu za ajabu. Genesis chapter 1 tutasoma tu mpaka I think verse 12, alafu tuhubiri. Tutahubiri vitu kidogo hapo, alafu coming Sunday ndio tutaongea sana about hiyo judgment. But today nataka kuonyesha ile kitu kilifanya mtu aingie katika wickedness. Now it come to pass when men began to multiply on the face of the earth, and daughters were born to them. That the sons of God saw the daughters of men, that they were beautiful, and they took wives for themselves of all whom They choose. Acha niongee hayo mambo mawili kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Utaona hapa sasa tumeongea about creation na uumbaji. Na sasa watu hawa chapter 6 ndio watu wamekuwa wengi katika dunia. Wameongezeka. Tumeona kutoka kwa watu wawili, Eve and Adam, then watoto wao. Sasa dunia imeongezeka sana. Imekuwa na watu wengi sana katika dunia. Na ile kitu utaona ukisoma chapter 5 utakuja kuona vile ambavyo hiyo ndio kizazi ama hiyo ndio kizazi za Nuhu, za mtu anaitwa Eve na Adam. Na hawa sasa dunia kutoka kwa watu wawili imeongezeka, imekuwa multiplied ama multiplication imepatikana mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Na hii kuongezeka, ilipoongezeka kuna something huwa ilianza pale. Kitu ya kwanza utaona about vitu zinaitwa mambo ya marriage, mambo ya ndoa. Na katika hii kitabu ya Genesis, the book of Genesis, imeongea vitu za marriage sana. Na tumeona hata pale tukianza about ndoa, vitu za kuendelea katika mambo ya marriage. Kwa sababu hata familia inaanzanga hapo, marriage, watoto kuongezeka. Hizo ni vitu ambazo zimeongelewa pale sana. Na ile kitu utaona pale the daughters ama daughters walikuwa beautiful, walikuwa warembo sana, watu ambaye ni daughters of men wakawa beautiful sana. Na beautiful ni nzuri. Beautiful, unajua hata kuwa beauty ni gift from God, ama kuwa handsome ni gift, ni favor. Ukiona mtu yule beautiful sana ni gift hiyo pia. Ni Mungu anapeana, ndio, na ni Mungu wa all beauty. God ni God of all beauty. Na ndiye ameumba watu tofauti tofauti. But katika beautiful kuna vitu ilifanyika kinyume. Na hata leo ile kitu ambazo utaona today ile kitu kinaongezeka sana katika dunia leo ni beautiful. Kila mtu anataka kuwa beautiful na handsome. Na watu wale mko beautiful sana, mchunge sana. Wale ambaye unajiona mimi niko yani zaidi nimetokea beautiful na nini, usipochunga hiyo beautiful yako inaweza kuletea shida. Kwa sababu umeambiwa na watu wengi wewe ni beautiful, wewe ni nini, unaweza ingia katika mitego. Na shetani hata anatumianga watu wale beautiful sana. Sisemi hao wengine watumiwi. Angalia hata wale watu ambao wanaimba nyimbo hizi za dunia, ama wale watu nasikia ni Illuminati. Angalia hao mandota. Wengine ni warembo zaidi. Na hata watu, kuna watu walikuwanga beautiful sana katika Bible. Walitajwa hao walikuwa wanaitwa wa Moabite. Moabite walikuwa very beautiful. Na hiyo ndio ilifanya, hiyo ndio scene ya kwanza ilifanya the children of Israel waingie katika jangwa. Ukisoma Numbers chapter 23, 25 utaona. Walipoenda wakaona wale wa Moabite vile walikuwa beautiful, walisahau the covenant. Wakaingia wakalala na wao na kufanya mambo mengi huko, wakaabudu hizo miungu zao. Ni mrembo anapita mpaka unasahau. Kama ulikuwa unaangalia kitabu ya sheria Deuteronomy unasahau. Akifanya nywele hivi, kama wewe ni pastor unaangalia. Yaani mtu hajaipita mrembo uangalie mpaka hata uone hakika huyu ni beauty. Kuna beauty inavutianga hata kama una preach kama sisi. Ama nyinyi hamuangalianga, unajua wanaume wanajifanyanga waone. Mimi ni pastor naonanga hii ni beauty. Huyu ni mrembo sahi na nimejazwa roho. Kama uoni wewe unatundanganya. Mimi naonanga hiyo. Hallelujah. Hao watu walikuwa beautiful mpaka wakavutia angels. Our sons of God. Hiyo ilikuwa beauty. Beauty ilikuwa inavutia mpaka angels wakiwa, unajua sons of God, mara mingi kuna watu wanasemanga, kuna watu wanasema mimi hawajui kabisa kwa sababu haijaandikwa ni kina nani, but watu wengi wanasemanga ni angels. Ni angel, wale fallen angels. Because angel wale wengine wa kawaida hawezi oa na hawezi lala na wanawake wale wako katika order of God. Lakini hawa waliona hii beauty imekuwa, na ndio maana today utaona Ile kitu utaona pale walikuwa beautiful. Ile ingine anasema that they were beautiful and they took wives for themselves of all whom they choose. Hebu sikiza hapa verse 2 inasema that the sons, sikiza, of God saw daughters of men that they were beautiful and they took wives for themselves of all whom they choose. Walipoona beautiful ile ya wale daughters of men, wakawachukua na wakawaoa, wakawafanya wake zao. Nisikize hapa makini. Unaona kuna vitu zimetokea duniani today, na tumesikia hata watu wale wanatoa mapepo wakisema ati mimi niko na spiritual wife ama spiritual husband. Umesikia vitu kama hizo? Watu ziko ama nyinyi hamsikizangi? Watu ambaye wameolewa ako na mume wa kiroho katika anga na mapepo. Mtu anasema anakuja, wanakuja hata katika altar. Ndoto unaona mrembo ametokea, anasema kuna mtu anakujanga usiku kwangu amenioa. Ni ma demons, ameolewa na demons. Na mimi nimesikia watu wengi, sisi ni pastors, ni vile siwezi ongea mambo mengi. Siwezi ongea mambo mengi hapa, but yale tunasikianga ni mengi, hata pastor anaweza kueleza. Watu wanaleta tuombee wengine, akikueleza usiku bila analala unastuka. Unasikia vitu zimekutembelea usiku uelewi. Na ukiona vitu kama zile uko mahali hapa unatembelewa na vitu kama zile usiku, tuseme kama umeolewa ama umeoa, mambo kama yale inatokea, hizo vitu zinatokea. Ni vile sitaki kuitoa wazi kabisa. Kuna demon ambayo iko na vitu hizi zinavutia demons zinakuja. Na ndio maana unaona watu wengine ukikuja katika God hausikii vile tunasema, na hata katika familia hizo vitu kama hizo zikikutembelea usiku unasikianga kuachana na mume wako ama mke, mnapigana all the time. Ni demons zinaoa. Hata wale unasikia ati wanafanya mambo ya au malele na mambo ya wale wanaume wanaoa wanaume wengine, ni wameingiwa na our demons, our maangel, si wao wamepagawa. So unapata nini ile ambayo mwanaume wa kawaida anaweza futiwa na mwanaume mwingine? Ni kitu haiwezekani. Ni kitu ama mwanamke wa kawaida anavutiwa na mwanamke mwingine. Kama sio demon, ni nini hiyo? Hiyo ni demon. Na ndio hawa sons of God. Sons of God wengine wanasema ni hao fallen angels. Na ndio maana ukisoma the book of Peter, tutakuja kusoma, inasemanga Mungu amewekea wale angel ambaye walikataa kukaa katika order judgment. Wale ambaye walitoka katika heaven wakaanguka wakachukua daughters of men kuwa wake zao. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama pastors tunaangalianga vitu mingi sana. Tunatafuta vitu tusikie vile. Mimi sijazipata kabisa. Hazijakuja direct kwangu mambo kama yale. Yaani mtu hajakuja direct kunieleza, ni watu kidogo. Lakini tunasionanga kupitia either mitandao na watu wale ambao wamepitia katika hata maushuhuda ya watu wengine, wale wameenda katika dark world. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu zinatendeka. Usiseme ati hazitendeki, zinatendeka. Malaika unajua kuna Biblia inatuambia hata malaika wa giza anaweza kujifanya kama malaika wa nuru. Another thing, ukiona hata wakati unaona umelala usiku umetokewa na mtu kama wenu aliyokufa, hata babu yenu na nani, hao ni wale malaika wa giza wanajifanyanga, anavaa sura ya aidha mama yako aliyokufa ama babu yako anakutokea, ni hao anakuja usiku, ni hao. Na wao kitu kutokea, ama anajifanya sasa usiku anajifanya yeye mimi ni boyfriend mliachana naye miaka ya kitambo, ama girlfriend, anajifanya anakuja usiku, unaota ukiwa naye, ni hao ma fallen angels, ndio hao wanakujanga, wanajidai.
Na ndio maana tunatakanga watu waombe ndio conscience zao siwe alert kuona vitu kama zile. So wakati waliwachukua na wakawa wake zao, number one, ile kitu kilifanya, tuseme kwa mfano Mungu alipoona mambo yale, kuna kitu kilifanyika hapa. Hebu nikusomee 2 Peter chapter 4 verse niwekee verse chapter 2 verse 4. Hebu niwekee tafadhali. Kama unasikia nifungie mkono tafadhali, usiwe na mawazo mengi ambayo hayana maana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu usikize the word of God, na tunajifunza hapa. This time katika hizi generation, ile kitu watu wanataka katika kanisa ni mafunzo mengi. Na hizi ni vitu zimeandikwa katika Bible. Biblia inasema, for if God did not spare the angels who sinned, but cast them down to hell and delivered them into chains of darkness, to be reserved for judgment. Kuna angels wengine hata wamefungwa today. Unaona ukisoma Revelation ndio utaona kuna angel wengine wakiachiliwa hii dunia haiwezi kalika. Ni wabaya zaidi, wamefungwa na chain. Na ndio the book of Revelation inasemanga kuna wale watakuja kuachiliwa siku za mwisho ndio wafanye judgment. Kuna angel today wamefungwa, wako katika chains. Akiachiliwa, brother, hii dunia utastuka. Kama kuna hii weakness hii, unaona ni mingi zaidi, imekuwa nyingi na inaendelea kushindi. Siku za mwisho hawa wakiachiliwa kutakuwa kubaya. So anasema kama hawa angels ambao walikuwa heaven wamewekewa judgment, what about you ambaye hausikii the voice of God? What about men and the women na wanadamu ambao wamekataa kutembea katika order of God? Anasema hata hao watajanjiwa. Na nitaongea sana saa 8 hiyo Second Peter. Biblia inasema dunia ikawa na ubaya, ikaenda kombo katika njia za Bwana na taratibu za Bwana. So ile kitu tunaona hapa, number 1 ni uvunjaji wa sheria ya marriage, ya ndoa. Na dunia inaharibika wakati ambapo ile sheria ya kwanza ya ndoa ikivunjwa, hapo ndio dunia inakuwa corrupted. Ndio maana Mungu ataadhibu dunia. Kama unasikia sema amen. Kwa sababu haikukuwa sasa sons of men ama daughters of men were one sons of God. Haikukuwa hivyo. Mungu hakuna mahali. Wakati tumesoma pale tumeona Mungu akiambia Adam na Eve, anamwambia mtu ataacha mume wake, familia yake na mwingine yake, wakuja washikana mke wake ama mume wake na wakuwe kitu kimoja. Hakuna mahali tunaona angels ama shetani akiambiwa sasa utaoa hawa. No. Sheria kwanza walivunja ya ndoa. Na Yesu ndiye anaeleza vizuri sana. Hebu tuendelee tu kusoma verse 3 ya Genesis inasema, kwa sababu tunaingia pale. And the Lord said, my spirit shall not strive with man forever, for he is indeed flesh, yet his days shall be 120 years. There were on the earth in those days. Bwana akasema, roho yangu Bwana akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni mwili, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Hapo ndio miaka ya wakati mwanadamu ameasi. Ile kitu utaona pale, kuna Bible zingine zinasema God akaregret kwa nini aliumba mwanadamu, na ama kwa nini, kwa sababu ndiye anasema, kwa sababu mawazo ya mwanadamu kila wakati ni mabaya. Bwana Yesu asifiwe. There Anasema the Lord said, my spirit shall not strive with man forever, for he is indeed flesh, ni mwili, yet his days shall be 100. Hapa ndio tunaona siku za kwanza wakati wickedness iliingia, mwanadamu alikuwa akae miaka mingi sana. Na ndio tunaona katika Bible walikuwa wanakaa hata kutoka miaka 900 na kitu. Lakini wakati wickedness imeongezeka, siku za mwanadamu zikakatwa. Na hata leo zilienda hizi siku 120, zikakuja sasa zikaambiwa mtu atakaa 70 years. Akifikisha 80 ni neema. Hiyo ni amepata kibali. Ni wickedness inafanyanga miaka ya mwanadamu iende chini. Hiyo ni judgment. Unajua nini ilifanya mtu akufe? Ni sin. Ni wickedness. Sasa miaka tunaona sasa inaendelea kupupishwa kwa sababu ya dhambi ambayo ni ya ndoa wanadamu walioivunja. Na hata leo ile sheria ya familia inaendelea kuvunjwa, inaendelea kombo. Ndiyo maana wickedness ina ile vitu ambazo unaona katika ndoa ama katika taifa inategemea pale kwa family. Kanisa kusimama ama kuendelea inategemea family, kwa sababu hapo ndio mwanzo wa everything. Familia ndio mwanzo wa kila kitu, na the time ambapo tuna break ile law of marriage, dunia inaendelea kuharibika. Unajua ni nini? Hebu nikuonyeshe something hapa. Yesu ndiye alieleza vizuri kwa nini ile dunia ilimalisha. Hebu tuende kwenye Luke chapter verse 26, anasema, and as it is was in the days of Noah, so it will be also in the days of the Son of Man. Kama vile ilivyokuwa siku za Noah, hivyo ndivyo itakuwa siku ya mwana wa Adamu ambaye ni Yesu Kristo. Hii siku itakuwa namna gani? Ile ni kuja sasa kwake mara ya pili. Ndio uone sasa Yesu ako karibu kukuja. Na mimi nitakuonyesha something hapa. Anasema they eat, kukula sana. Hao watu waliweka vitu zinaitwa sherehe za kula. Chakula ikawa nyingi zaidi na wakapenda kula zaidi. Biblia inasema they eat and they drink. They asikiza hapa, kukula na kunywa. Unaona party after party katika hii generation iliweka vitu kama za party mbele, mambaa zikawa nyingi, ulevi ikawa nyingi. This time walisahau Bwana, wakaanza mambo ya sherehe. Hii ndio ilianza, na ndio anasema at a time, na ndio tunajua Yesu Kristo yuko karibu kuingia tena katika dunia. Yesu yuko karibu kuja, ako mlangoni. Walikula. Unajua hii party, hii, unaona party after party, ukitoka hii party ingine, tunatafuta hata pesa nyingi sana tufanye mapate mingi. So unasikia vitu kama zilo, kama celebration, makanisa wameweka hizo vitu za kucelebrate sana, tukule, tukipanga kitu kidogo kukula, tukipanga nini kukula. Hakuna time hata ya kufast, hakuna time hata ya kuachana hiyo. Na kuna time mwanadamu vile ameumba Mungu hata saa zingine afast, aombe, afanye hizo vitu. Eating, eating, eating na kudrink. Na watu wengi today hiyo ndio wako nayo. Anasema married wives, kuoa. Na today hii ni wives, sio wife. Iko na wingi. Today utapata ile hata katika sheria ya dunia. Today even I think even katika sheria yetu ya Kenya inasema mtu anaweza oa zaidi ya mke mmoja na mnashikanishwa. Mbeleni haikukuwa na mnashikanishwa na kila mtu anakuwa na marriage certificate. Ni sheria ya Kenya inasema. Wakasahau sasa ile law ya Mungu ya kuoa mke mmoja. Na ndio today unasikia mtu ako na mke na ako na side chick. Bwana Yesu ako na kampango kakando, na si moja ama wawili, na hata wazee. Ni hiyo mambo ya marriage. Today Ndio wengine wanasema, mimi nimeolewa lakini niko na kijana, niko na nini, nimeweka vitu kama zile. Na watu wale ambaye hawajaolewa wanaanza sasa, kunakuwa na shida kubwa. Kama kuna spirit ambayo iko hata ndio unapata hata manabii wengi wanatoka hata nje wanakuja katika dunia. Ukiweka ibada ya kuoa na kuolewa, danda wanajaa katika hiyo ibada, wanajaa Nyayo na huko Uhuru Park wakitaka kuolewa na kuoa, lakini wamesahau Bible vile inasema. Unajua Biblia ukisoma ndio utajua. Unajua kuna wakati Yesu aliulizwa, kuna wale brother watano. Biblia inasema wa kwanza akakufa, akachukua yule bibi yule mwingine, wa pili, wa tatu na wa nne na watano. Sasa Yesu aliulizwa wakati sasa ile siku ya mwisho ama siku katika ufalme wa Mungu atakuwa mke wa nani? Yesu akawaambia, amjui katika ufalme wa Bwana hakuna mtakaa kama angels, hakuna kuoa ama kuolewa, amuelewi. Hizo sisemi kuoa na kuolewa ni vibaya, lakini hiyo sio vitu ambazo sasa tunakimbizana nazo. Mimi kama sijaolewa sifai kuabudu Mungu, mimi kama sijaoa, inakuwa vitu kama zile. Hiyo ndio katika your mentality inakueleza. Soma Bible 1 Corinthians chapter 7. Biblia inasema, Paul anajaribu kueleza, anawaambia, mimi nasema wale mmeolewa mtembee katika utiifu, mtembee katika zile vitu. Na anasema yule hata ameolewa anapendeza sana mume wake, si kama yule hajaolewa. Mimi najua hivi hii kitu, mtu yule hata hajaolewa anaweza tumikia Mungu zaidi kuliko yule ameoa. Unaweza kutumika zaidi hata kuliko yule mwingine. Na kuna watu walichagua katika Bible, sisemi usiolewe ama usioe. Kuna watu katika Bible walichagua vile mume wake amekufa, kama yule mwanadada ameandikwa kwenye Luke chapter 2, alichagua kukaa katika temple akiombea Mesaya, na akasema mambo ya marriage, na alikuwa mdogo sana, alikaa na mume wake only 7 years. Lakini siku hizi ni kama sasa ukiwa hujaolewa ama hujaoa, wewe hufai. Ni roho gani hiyo inakutembelea? Ni ya mwisho. Sisi tumeitwa na Kristo. Huo umeolewa ama umeoa ama hujaolewa, uko katika ufalme. So hiyo sio kitu ya kutusumbua ama kukaa tukiongea. Hiyo sio debate. Bwana Yesu asifiwe. Anasema walikuwa wanakula na kunywa wakioa wake wengi. Na kuna roho imetokea hata katika makanisa, wanaambia wasee wa kanisa, wewe kwa sababu wewe si kiongozi unaweza oa mke wa pili ama watatu. Hiyo ni spirit ya shetani. Katika Bible inasemanga moja, mke moja na mume moja. Anasema they were given in marriage. Hizi sherehe mimi niliona huko kwetu sasa, zile sherehe zimeingia sana ni za marriage. Wanaweza kosa hata, wanaweza weka vitu hizi za sherehe za kuoa na kuolewa hata siku ya church ya kuabudu. Na hata mimi nilishikwa na hiyo wakati nilikuwa napeleka ndawari. Niliweka siku ya Sunday. Nilienda nyumbani wakaniambia wekeni siku ya baadaye ndio nilikuja kufunguka nikaona ni mipango ilikuwa ya shetani. Mbona ulikataa kukuja? Kwa sababu ilikuwa Sunday. Na nikasema hiyo Sunday ndio watu wanakujanga. Ndio na ya soko, siku yao ya soko haiuzwi. Yao ya soko wanasema usiweke siku ya soko kwa sababu tunaendanga soko. Bwana asifiwe. Yaani wamechukua siku ya Mungu ndio kama haina maana. So hawa waliingia katika hii vitu za ndoa wakasahau Mungu. Kuna mwanadada nasikianga akiongelea na anasema Bwana asifiwe. Kutoka nianze kumsikia katika mitandao, yule dada anasemanga toa toa. Hizo ni vitu za shetani, hiyo si injili. Hiyo hakuna injili hapo. Si umesikia mtu kama yule akieleza katika mitandao? Na anasema Bwana hakuna kitu kama hiyo, na tunaweka ile nini ya kufunza vile vitu nyingi ambaye siwezi ongea. Bwana asifiwe. Marriage ni muhimu na ni honorable. Na ni ya muhimu ikiwa katika njia ya mipango ya Mungu. Ndio Biblia inasemanga katika Hebrews chapter 4, inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi iwe safi, na msherati na mzinzi atafanya nini? Ataadhibiwa na Mungu. Until the day that Noah entered the ark.
Yaani walishughulikia hizi vitu sana mpaka Noa akaingia katika safina. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu ambao saa hii hawakumbuki kana kwamba Jehova ama Yesu anarejea katika dunia. Bwana Yesu asifiwe. Waliingia mpaka Noa na familia yake ikaingia katika safina. Then baadaye entered the ark and the flood came and destroyed them all. Ikawaangamisha. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakuombea ili kanisa likaingia katika safina, likaingia katika Yesu. Kama nisikia sema amen. Usije ukaingia katika gharika, usije ukaingia katika ghadhabu ya Bwana.
Amen.
Kama nisikia sema yeah.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema hakuna kitu ambacho kinafaa kututenganisha na njia zake Bwana. Kama nisikia sema amen.
Amen.
So hii marriage ama mambo ya ndoa ilivunjwa pale, wakaingia katika mambo yao, si vile Mungu anasema. Ile kitu ingine, ndoa ya Mungu iko na sheria zile Mungu aliweka, na ukivunja zile sheria, ndio Mungu aliwaambia kwenye Deuteronomy. Nataka tuende Deuteronomy tu, Deuteronomy chapter 7, usikie vile sheria the children of Israel waliwekewa na Mungu. Hawa walivunja tu na waka. Kuna watu ambaye pia katika ndoa ya Mungu hatujakubaliwa kuoana na wao. Haleluya. Naweza kuambia hivyo kabisa na sauti kubwa. Ukiwa Mkristo, kuna katika marriage hufai kuingia. Marriage yote ambayo haina Mungu ama haijaanzia, Mungu sio mwanzilishi. Ukiingia useme utabadilisha ukiwa ndani, haitakuwa sawa, itakuwa na shida. Sikiza vile aliwaambia. Aliwaambia, no shall you make wives, marriages with them. Number one, hao demons. Hao ambaye watu wa kwanza waliweka marriage na wao. Kuna watu hata today wanasema wako na hao spiritual husband. Ukiona umeolewa na spiritual husband, usiku anakutembelea, haujasikia vitu katika hata uone hata katika movies zile zinafanywa za Nigeria, mtu ako na room fulani kando, na watu wale wengine wako na katika mambo ya Illuminati na vitu kama zile za kuabudu mashetani, anaweza patiwa hata aolewe na spiritual husband ama spiritual wife, na kuwe na room ile wanatembeleananga hapo. Alikufa lakini anakutembelea. So wale wanafanya huyo uchawi, anafunga hiyo room. Akiifunga, kama unataka kuona naye usiku, unaenda pale unampata, then unarudi. Ni hizo vitu ndio Biblia inasema wewe ukiwa Mkristo ama wana wa Israeli waliambiwa na Mungu, no shall you make marriages with them. Kuna watu hufai kuona. Unaona hata wale watu wanafunganga majini, kama wale watu wa mama mdogo, wacha nitumie jina ya mama mdogo. Mama mdogo, wale watu wa mama mdogo wako na pesa nyingi na nini, lakini wanamfuga majini. Ukiona na hao ni shinda kubwa. Ukiona na anasema you shall not give your daughters to their sons, nor take their daughters for your sons. Kwao ni wale wanak, wale watu ambaye katika ile nchi ya Wakanani wanaambiwa mkienda huko hawa watu msiwapatie watoto wenu wa kike ama watoto wenu wawe wake zao, msije mkaoana na wao. Na today wacha nikwambie, ukiwa Mkristo ukiangalia pesa sana na ujui imetoka wapi katika marriage, ati msichana wako amekuja anataka kuona, then uangalie pesa waende olewe. Kama huyo mtu hajaokoka ataingiza mtoto wako kwa shinda. Mimi nishaenda kuombea mama moja hapa Kiamaiko, na kutoka huko kwetu Mount Kenya, ile kanisa tulikuwa, mama mwingine akakuja akaniambia kuna mama ako hapa amegonjeka kabisa. Nikamuuliza wapi? Huyo mama alikuwa anajikuna mwili wote, Tukiwa hapo alikuwa tu ameshikwa na something. Anajikuna, anajikuna everywhere. Akaniambia alikuwa rafiki yangu, twende tumuone tu tafadhali. Nikamuuliza ni wapi, akaniambia ni hapa hapo juu kwa Michael, ukitoka hapo uwanja hapo juu. Tulipoenda sasa nikaona huyu mama alikuwa ananipeleka tumuombee. Na hiyo wakati unajua nilikuwa assistant pastor, sasa ni kuitwa tu niliitwa. Tukaenda na yeye. Tulipoingia nikaona anafunga nyumba. Nikamuuliza kwa nini unafunga nyumba? Akaniambia tukionekana tumemletea mtu wa kumuombea tutauawa. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia mume wake ni hao wa mama mdogo, amemrushia mashetani. Huyu mama ndiye amerushiwa mashetani ndio pesa ingie. Sasa huyu mama nikamuuliza, na wewe kwa nini ulikubali kuolewa na huyu mtu? Na yeye ni mke wa tatu. Alikuwa mke wa tatu. Akaniambia mimi pastor sikuwa najua, ni pesa nilifuata. Mama ako na shinda hapo anajikuna. Anajikuna kila mahali. Nikamuuliza sasa wakikuja watupate kutakuwa, akaniambia kutakuwa na shinda na hata mimi mwenyewe naweza uawa. Tafadhali niombee tu, acha tufunge mlango uniombee. Nikamwombea. Lakini nilipotoka hapo nikawa na ufunuo ya kwamba ndio maana Mungu anasema msiuze watoto wenu kwa watu. Kwa sababu hao watu walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanatolea mpaka watoto wao kafara. Yaani anazaa mtoto wa kwanza. Your daughter anazaa mtoto wa kwanza kwa sababu anatolea miungu. Unajua yule Mungu alikuwa anaitwa Moleki na Mungu alikuwa anaitwa Mobite. Walikuwa Mungu ni sanamu kubwa sana. Na katikati mahali huyo Mungu alikuwa kulikuwa kumeshimbwa shimo kubwa. Then huko katika hiyo simu kuna kisho moto. Na huo moto uko na mawe. Then wakati wanafanya sherehe mahali pale wanakuja na madrama makubwa. Wakati wanaenda kutoa sacrifice. Wanapiga madrama no papa papa papa. Na nyimbo sasa mko line, kila mtu na katoto kake hapo line. Ukipiga ukienda leo unaambiwa sasa umepawa, unarusha katoto katika moto. Walikuwa wanarusha mtoto katika moto. Mungu akasirika. Ndiye aliambia wana wa Israeli, msiuze watoto wao katika hao watu. Msije mkaingiana na kwao. Kama na ndio maana wakati hata unaolewa tunaambianga watu lazima uzunguze, unaenda kuoa wapi huyu mtu unaoa. Na hata tulikuwa tunaongea hiyo kitu John na mtumishi kidogo. Lazima ujue wazazi huyu mtu ni wazazi wa aina gani, wanafanya nini, wanaamini nini. Wengine mliingia katika ndoa hamkujua. Na Wakristo mimi naambia our sons and daughters, wakati naingia kwa muoane, oaneni nyinyi tu mmeokoka. Hata kama mtang'ang'ana kupigana vitu, usiseme, usiende kimtu ambaye kinavuta bangi na kiko na nini ndio unataka kiende kikuoe, hata kama kiko na pesa. Wengine wanauza mpaka madawa ya kulevya na unataka huyo akuoe ama aoe mtoto wako kwa sababu amekuja na mpenzi. Huyo mtoto atalia miaka yake yote. Na huwezi mbadilisha ukiwa ndani. Ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Tutakaa hapa tukiombea familia kila siku na kila saa na ndoa, lakini ni wewe ulikubali ukaenda kinyume na njia za Bwana. Mnashauri watoto wenu kuhusu marriage? Mnawaeleza kuhusu ndoa ni wapi? Hallelujah. Unajua hata Ibrahimu wakati Isaki anataka kuoa, Ibrahimu alitumana kwao. Akasema enenda mahali utafutie huyu mke. Mtu kama Isaac wakati Jacob na Esau wanataka kuoa, ile kitu kilifanya hata Esau, walisema Esau ameoana na watu hawa wa hii dunia, na wakakasirika sana because walienda kinyume. So katika marriage lazima uelewe. Hallelujah. Lazima ujue hata yule unaoa ama kuolewa anafanya nini, kazi yake ni gani. Na ukiona mahali unaweka vitu zako siri sana, ati mume yule anakuoa hataki kueleza hizo vitu, ile kazi anafanya nini. Ukizunguka uone kuna vitu anakuficha, usithubutu kuingia katika hiyo marriage kama hujui. Itakuletea shida. Ni wapi kazi yake ni gani?
Huyo mtu. Kazi nzuri haifichangwi. Haleluya. Utaficha kazi namna gani? Kazi nzuri hata ya kuhubiri kama vile nahubiri, hata mahali nafanya kazi. Ukiona watu wanaficha kazi zao, kama wewe ni manager, tueleze ni manager wa banki gani, tujuange huyu ndugu ni manager, huyu ndanda ni manager. Unaona mwanandanda amerembeka zaidi, hakuna ana baba wa Nairobi, ana nini, afanyangi kazi, anashindanga kwa nyumba, anatengeneza nywele vile anataka, aendangi kazi, na unamuuliza hizi vitu unatoanga wapi? Na hakuna kazi. Kuna question mark. Lazima tujue huyu ndanda anajitengeneza, mimi anafanya biashara, ni hoka, anauza mboga, anafanya kitu. Sasa hapo na analipa nyumba. Because kama unamuona analipa na anaendelea na maisha na hakuna kitu anafanya na hakwambii wazi, ameingia kwa mtandao, ako na kifafa, kisoso, na hiyo ndoa haitaingia vizuri hata ukimwacha kama ni mrembo. Lazima tujue. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wale watu tunaulizanga watoto, hii kitu umenunua imetoka wapi? Hati mtoto wangu umekuja umeshukwa vizuri na hakuna mahali ulikuwa umeajiriwa. Mimi kama mzazi lazima nijue ameshukwa. Na wale mnaonanga hata watoto wenu wanakuja na vitu kwa nyumba, hata kama ni simu na kitu, na umuulizi imetoka wapi. Wewe unapoteza mtoto, alipotea kwenda, alipotea kabisa, umepoteza huyo. Yes, vitu ile kidogo hiyo ndio italeta shida. Ati mtoto amekuja na yogurt, ni nani? Nimenunuliwa na boyfriend wangu. Yogurt. Lazima hii ile vitu ambazo zilileta judgment katika ile ya kwanza ni mambo ya marriage. Ndoa tumeachilia ndoa hata katika taifa. Hiyo ndio inafanya watu watukane hata viongozi na kanisa, because katika familia tumekosa misingi ambayo ni miema katika nyumba la Bwana, katika familia zetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ninawaombea neema ya Bwana ikashuke katika ile kanisa.
Yes.
Tutembea katika njia ile inafaa.
Yes.
Hivyo ndivyo itakuwa hapa, na watoto wetu wasichana na vijana watatembea katika njia inafaa. Kama unisikia sema amen.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hiyo Deuteronomy akaambiwa namna gani? Deuteronomy 2 chapter hiyo 7. Anasema their son, take their daughters for your sons. Hiyo 4 nimalize. For they will turn your sons away from following me to serve other gods. So the danger, the anger of the Lord will be aroused against you and destroy you suddenly. Yaani wakati ambaye anasema watu hawa mkiona na wao ukiwaoa watageuza, haleluya, watageuza your sons and daughters, wanawafuate miungu mingine, wasinitumikie na wafuate. Hiyo ndio lazima marriage. Wamesikia neno lako Mungu wa Israeli, wabariki, uondolee dhambi, uondolee vitu havifai. Bwana, hatutaangamishwa wakati wa mwisho. Tunaomba kibali mbele zako, tunaomba grace katika ile kanisa. Bwana, watu hao wasaidie, watie nguvu. Wengine wanataka Mungu, wanalemewa, wanashindwa. Wengine waliingia katika vikao vibaya, wakaunganika katika vikao vichafu, katika maisha yao, katika ndoa zao zikawa na shida. Lakini mimi Bwana, ninaomba neema ya Bwana, ninaomba kibali cha Bwana kwa watu wa wazee na wanaume. Naombea msamaha Bwana, kawasaidie na kuwatia nguvu. Tunalia kwa ajili ya taifa, tunalia kwa ajili ya dunia. Imekuwa corrupted, imekuwa mbaya, vitu vingine hata siko naibu kuzitaja katika midomo yetu, katika akili zetu kuziwaza. Lakini Jehova, uko na njia. Kama vile ulitoa Nuhu katikati ya watu wabaya, hivyo ndivyo tutakuwa sisi na nyumba zetu. Ni asante.
Na ni katika jina la Yesu Kristo tuseme amen.